Nakumbuka hii mtaa nilikuwa naamkanga saa 9 ya usiku kwenda kupanga line niende mjengo. Na same same mtaa ndio nimekuja, at least nime open up ka business kangu. Tunaona God ni mso, God ni wa maana. So yeah, what's up, what's up, vile niliwaambia before, leo naingiza Theopayiz tour. Manzi nataka tupige malap lap moja mbili hapo ndani. Then tuone vile yuko. So tunaanza na nini? I don't think tuanze na nini? Wacha tuanze na huku ndani. Kuja. Yo, sasa first of all naanza na hii kiti. Hii kiti kuna best yangu aliniuzia na kiti moja ile ni cost like 6000. Yeah, ile ni cost 6000. Si kiti quality but at least inasaidia saidia kitu. Sawa. So this is the chair. Alafu ukiingia hapa ndani kama nikuoneshe, kuna hii kiti. Hii pia kiti ile ni cost like kitu kama 5000. If I can recall ilikuwa 5000 by the way. Then kiti ni hizi mbili. Hizi mbili ndio zilikuwa 6000, 6000. That is sort of 100, 12,000, sorry. Alafu kuna hii moja, hii ni ya saloon. Nilibuy kwa beshi yangu huko Umo. Na hii kiti ilikuja na hii sink. Sink ilikuwa 6000 na sink ilikuwa 5K. So nikabeba pamoja na hizi, yenyewe ni sink poa. Although haina ndoo but tunatumianga hizi tu ndoo za kawaida. It's nice sink. Then from there kuna nini? Kuna, acha tuanze na hapa kwa kinyozi. Hapa ni shelf zangu penye napanganga mafuta. Hizi ni mafuta zangu zenye napakanga ma client wangu. Hapa kuna spirit, hapa kuna Dettol, kuna shampoo, kuna vitu mob. Hapa ni vichanuo, magauges. Kuna hii stuff hivi. Hii kuna hii stuff. Hii ni stuff ya massage. This is the stuff of massage. Hapa hivi. Na hapa kuna nini yangu? Kuna ya kupaka dye. Wasi wangu kama na kupaka dye ni kitu ya kuchanganya, hizi ni vichana. Hii nilibought for like 300. This one kabuy like 500. Alafu kuna mashini zangu hapa. Super Taper. They are original machine by the original, very very original machine. Nilibuy moja ilikuwa 65 na nilibuy like 3. Yeah, so hiyo hii nini hii design niligoogle kwa nini? Niligoogle kwa internet nikacheki ni design gani fit naweza design kinyozi yangu. Nikaona hii iko fine. Nikatafuta fundi wangu nini na nini na nini, tukakama na kitu kama hii, tuka design yote same pamoja na hii, pamoja na hii and pamoja na hii tuka design same. So nikacheki nataka nikuwa different, a different person kwa hii mtaa, nikaamua kuja up na hii design. Although hii design ni kali, wasee wali respect. So kuja nikuoneshe. So huko side za kinyozi nishamaliza. So hapa tuko na pande za saloon. Hizi ni vitu za saloon. Hizi ni vitu za saloon, kila kitu, malotion, manini, whatever, shampoo, oil, zile ma spray, scrubber, hii hapa hivi. Alafu hapa kuna kitu kingine amazing nataka niwaonyeshe. Hii ni blow dry. This is a blow dry. I bought it at around like 7,000. It's a brand new blow dry, it's the original one. 7,000. Yeah, inanisaidia sana hapa hivi nikiwa na clients zangu. Yeah. So what else? Ni nini sijaonyesha hapa? Hapa kuna ka screen kangu kadogo hivi. Unless wasee wangu wameboeka hapo, wana client wangu wanangoja nini? Unataka kunyolewa, natumia screen. Hapa kuna mziki. Kwa vinyozi watu wanapenda mziki sana. The people love music. Nikaamua kuleta debe yangu hapa, nilikuwa nimeletanga ile debe kali kushinda hii, nikaona hii inatetemesha nyumba. So nikaamua kuchange hii. Hapo kuna ma system nini, decoder nini na nini. So alafu hapa hivi, hapa kuna hii ni design fulani niliambia you can do this and this, na hii kitu inaweza kuwa amazing. Nika come up na kitu kama hii. Hapa ni watoto wa system, nikiweza kuashia ngoma hapo unaweza shangaa buda. Naweza sijui kwani tuko club ama tuko wapi. So hapa ni mahali pa kuweka towels nini nini, towels zangu nini nini za uchafu za wasee wakioga.
Wanapunguziwa. Okay. Alafu hapa hivi kuna kabirika kangu kapolite sana, nilikabuy thao 1000 bob akabirika. So I think for now hiyo kitu tumemaliza, stori za kinyozi saloon tumemaliza, although journey haijakuwa easy for me. Then hapa kuna nilikuwa inspired, kila kitu yangu nilikuwa inspired na mtu, although mimi napenda sana black, black, black. Napenda sana black, so nikaamua come up na black everywhere, nikajaza kila mahali black. Hiyo wallpaper ili cost like kila a sheet of wallpaper ilikuwa inatoka let's say like almost 900, na nili cover place like almost ilikuwa like 15 wallpapers na glue yake ilikuwa 400, so nilicover like 15 wallpaper times 900. Nyinyi wote mnajijazia, although najua mko na kitabu hapo, mnapiga hesabu muone hii kitu ili cost like how much. Okay, come buda nikuoneshe. So nikaamua kuja hapa ni kudesign hii vitu nini nini. Yeah, at least client wangu akiwa nje wanaweza check style zenye wanataka kunyolewa nini na nini. Zingine ziko hiyo side, na by the way ingine iko hapa, ingine iko hapo kwa wase wa ndani. So nikaamua kwa design ndio in case of customer akitaka anakuambia tu, "Hey, nataka hii style ama nataka hii style ama nataka hii style ama nataka hii style." It's easy for you to cooperate with customer once umewaletea chart hapo penye wanaona. So acha niwaoneshe sasa huko tumemaliza and thank God finally. So nataka niwaoneshe kitu kingine. These are kuja tuone. Kuja tuone. Kuja tuone. Yo! Finally. Finally, finally, finally. Now this is my small beauty shop. This is my small beauty shop. Nimepanga kila kitu za madem, everything for girl dems. Hata pia maboi wako, kuna malotions hapo, kuna ma sponge nini whatever. Everything is here manze. So this is a small shop niliona acha ni include kwa hizo vitu zote ziweke pamoja, and I thank God for this journey. Yeah, so that was my theopayiz tour. What can you call it? Is it an house tour or is a small empire of mine? So I hope you may like it. I hope you may enjoy it. So guys, subscribe hapo kwa YouTube channel yangu. Yeah. Yo, what's up, beautiful people? My name is ayasmichael and this is the theopayiz channel, manze. So welcome back to my YouTube channel. Nimeonesha the house tour ya ka small business of theopayiz. Najua most of you wamekuwa wakiniuliza how much nini yako ili cost, nini uliendaje na nani, mbona ukafungua biz huko, and what inspires you to open that business, manze. So mi kitu ilini inspire ni open this biz is kama smoke a small bro, as in kaliniambia, "Hey, mimi nataka tu tufungue job ya kinyozi, mi ubambikanga nayo safi sana." So nikaona tu the best thing to do, although nilikuwa nimesave some cash kidogo kidogo hivi, nikaona, hey, wacha tufungue tu kinyozi then akuweka na run hapo. Then all of a suddenly aim yangu kubwa ilikuwa nikifungua hii kinyozi, ilikuwa nataka kuwekanga nini photo studio hapa ndani. So nikaona tainterfere sana na customer, napiga watu picha huku, customer ndio anataka afanyolewe. So nikaona it doesn't make sense. So besha yangu mwingine akakam up akaniambia, "Hey bro, nacheki hii nyumba ni bigi, so ukiweza weka hii nyumba kitu kama na beauty hivi inaweza kuwa fine." So nikaongea na dem fulani hapo, nikamwambia ni aje, can we, naona kama tunaweza team up at least we do something. Na dem akakubali. So mi nikasema sasa kitu yenye ndaweka hapa ni saloon. Saloon na tuseme beauty hivi, spa ya makucha, nails na nini nini. So mi nikabuy kila kitu. So nikaita dem, dem akago missing. Dem akanitoka. So mi ndio huyo tena kuingia kwa street tena kwanza kutafuta msichana wa kushuka nini na nini. Nika struggle, nika struggle, finally God akanisaidia nikapata dem fulani hapo. So Tukateam up, akakubali kuja kuniworkia. So from there akafanya fanya job, tukafanya fanya kwa saloon, nikaona there is this space yenye iko huku nje na iko empty, so I can even try to do something on it. Yeah, ndio niliongea na mwenye nyumba nikamwambia I need this and this, na nataka niweke hapa huku juu ni expand, huku mbele ni expand, at least niweke kitu. Mwenye nyumba akaniambia haina noma, ni sawa, lakini I have to go deep on my pocket to do that. Mimi nikasema since nataka biz yangu grow, haina shida. Akaniambia first of all nataka 25,000. Yeah, mimi nikampatia 25. Then from there vitu zikafanyika nini na nini. Tukaita mafundi wakadecorate, wakaunda vile kuko hivi. Nikaita fundi wangu wa rangi akanichapia hii nini nini nini. So from there nikaita fundi sasa. Fundi manze naye alikuwa tricky, fundi alikuwa na issue. The first fundi niliita alinitengenezea kitu hii sasa, shelf za nini hizi shelf za kuuza hizi za cosmetic. Akanitengenezea kitu kingine inakaa sijui aje. Mimi nikasema ah, hii haiwezi. Na before that alikuwa anashinda akinisumbua day after day, kazi yako itaisha kesho, kazi yako itaisha kesho kutwa. Ikaisha almost 3 weeks kama tunasumbuana hivyo. So mimi nikamwambia ah, hapo penye umefika wacha tu ifike hapo, usitengeneze more than that cause umenisumbua, umenidelay. I need to start up my work but you have delayed me. So mimi ikabidi nikaachana naye, nikatafuta fundi mwingine. Huyo fundi akaniambia nakuja kesho kukutengenezea biz yako, kukutengenezea kazi yako. Mimi nikangoja fundi, hakukuja, nikampigia simu ashiki simu. So from there nikatafuta fundi mwingine. So fundi akaniambia lazima afanye measurement kwanza ndio akuje atengeneze. Nikamwambia wewe kama fanya measurement, fundi kumngojea akuji. So mimi nikajitoa, nikaenda nikajipeleka kwa carpentry. Bahati nzuri finally nikapata fundi mwenye alinielewa na tukakuja naye tukafanya measurement, na same same day tulikuja naye, alikuja akatengeneza kitu kidogo. So alikuja kumalizia after one week. Still yeye alinisumbua but alikuja akamaliza. So I thank God for that. At least sasa job akamaliza. So mimi na mimi ndio huyo sasa natafuta do za kubuy mzigo nini na nini na hustle hapa na hapa na hapa na hapa. But thank God, God ni msoo, God ni yule msee, akanisaidia nikapata do kidogo ya kuweka stock na nikamanage kufungua hii cosmetic. So guys, manze, nataka tu mni support kwa YouTube yangu, na nataka niwaambie for those guys wenye wanaona hey, kila kitu haiwezi, manze, you just tia tu bidii manze, na ukuwe consistent, yani ukuwe una focus na place penye unaenda na place umetoka, at least utafanikiwa na usichoke. Hii kitu imenikosi, and I remember there's a even time nilikuwa nataka kuachana na hii empire kabisa. Nilikuwa nataka kuisare hii business, nisare niuze, niachane na hii business, nifanye mambo zangu za photographer za I usually do. Nikasema wacha tu nitie bidii, maybe siku moja itakuja kupika ama itakuja kusimama. So finally here I am, busy imeisha na nataka kuifungua leo. Hii stuff tumezipanga jana usiku, so nataka kuzifungua leo. So mimi kitu yenye nataka kuambia manze, ombeni Mungu, pray to God and kila kitu ita come through. Just pray to God, everything itakuwa success. Pray to God manze, usichoke kuomba. Continue praying, continue praying, continue praying. Unajua penye milango imefunguka, penye milango imefungwa, if you continue praying, God atakufungulia milango. Yeah. God atakufungulia milango na kila kitu yenye utaona haiwezekani, I'm very sure itawezekana. Mimi nimestruggle sana, nimestruggle sana. Nakumbuka hii mtaa nilikuwa naamkanga saa 9, saa 9 ya usiku kwenda kupanga line niende mjengo. Na same same mtaa ndio nimekuja, at least nime open up ka business kangu. So unaona God ni msoo, God ni wa maana. So thanks people for watching to my YouTube channel Theopayiz. Hii pale inaitwa Theopayiz kama kawaida. Kila kitu yangu yenye nitakuwa nafanya itakuwa inaitwa Theopayiz. Unasikia? Theopayiz. So thanks people for watching me. Thanks people for supporting me ever since.